Ni lala salama ya kampeni za UchaguziSerikalizaMitaa kwa mwaka 2024. Mgombea wa wenyekiti katika mtaa wa Kisoko jijini Mwanza, Lugaba Sebe, kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, anajitokeza kuwaomba nafasi nyingine wakazi wa mtaa huo kumchagua tena kuwatumikia katika kipindi cha miaka 5 ijayo.
Ikumbukwe mwaka 2019 mulinipa kura nyingi za kishindo na kuweza kunifanya kuwa mwenyekiti wa mtaa huu wa Kisoko, na mliwapa na wajumbe watano ambao wote tulitokana na Chama cha Mapinduzi. Na baada ya hapo tuliapishwa, na baada ya kuapishwa tulikuja kufanya mkutano wa kuwashukuru wananchi wote na kuweza kututuma kuanza kufanya kazi. Na baada ya hapo kwenye mkutano huo tuliwaomba wananchi wote kwa pamoja tukushirikiana na kuondoa tofauti zetu, kwa maana kwa mambo yaliyokuwa yamekisiri kipindi hicho ya ubaguzi, kwamba yule ni mgeni au yule ni mwenyeji. Na vikao kipindi hicho kilikuwa kikifanyika, kilikuwa kiishi, badala yake ni kutukanana. Sisi tulienda kuyasimamia hayo ili tuweze kuzungumza kwa sauti moja, ili tuweze kupata maendeleo ya pamoja.
Kwa upande mwingine, nao baadhi ya wagombea nafasi ya wajumbe wamesema kuwa watafanya juhudi kwa wakina mama pamoja na vijana ili kupata mikopo ya kujiendeleza kwa lengo la kujiinua kiuchumi baina yao.
Kwa majina naitwa Aristidia Christopher Micholo. Nimesimama mbele yenu kuomba kura kwa mwenyekiti wetu Lugaba pamoja na wajumbe. Nawaomba mjitokeze tarehe 27 mtupe kura za kishindo. Najua tumeshinda, lakini tunahitaji kura za kishindo. Wamama oye! Vijana oye! Mtuchague tarehe 27 ili tuweze kuwapambania mpate mikopo ya mama inayotoka. Vikundi vya wamama pamoja na vikundi vya vijana tutawapambania, mtaweza kupata mikopo ya mama. Tunaomba kura.
Mama Samia oye!
Basi tunaomba kura zenu za kishindo ili tuweze kuwaongoza.
Sana.
Aidha, kwa wagombea hao wametaka wananchi kujitokeza kwa wingi ili kushiriki katika zoezi la upigaji kura. Ikumbukwe mpaka sasa kampeni hizo za UchaguziSerikalizaMitaa zinazolenga kuelekea katika uchaguzi wa Novemba 27 zilizoanza tarehe 23 mwezi huu na zitatarajia kutamatika Novemba 26 mwaka huu.